Ni nafasi nyingine tena nzuri sana ambayo Mungu ametamani na ametaka tuweze kuipata kwa ajili ya kujifunza neno la uzima. Na mtu wa Mungu, nisikufiche kwamba katika mambo muhimu sana yanayoimarisha maisha ya Mkristo, namba moja ni neno la Mungu. Kwa maana hata nikikuambia imani ndiyo inayoimarisha maisha ya Mkristo, sasa hauwezi kuwa na imani kama neno la Mungu haujalielewa. Kwa maana hiyo imani yako hiyo lazima ijengwe katika msingi wa neno la Mungu. Sasa ukiamini bila kuwa na neno la Mungu ni sawasawa na kuamini kitu ambacho haukijui. Sasa ili imani pia ionekane ina maana, lazima hiyo imani iwe imesimama juu ya msingi wa neno la Mungu. Wakristo wengi sana wanakuwa wanafarijika na karama ambazo Mungu huwa anawapa. Sasa karama anaweza akawe nayo mtu ambaye anatembea vizuri sana na Mungu, lakini pia karama anaweza akawe nayo mtu ambaye hatembei vizuri sana na Mungu. Na vitu vingine tunavitumia katika huduma, kwa maana ya kwamba tunaweza tukaimba vizuri, tunaweza tukahubiri vizuri, tunaweza tukaongea vizuri mbele za watu, tunaweza tukafundisha vizuri. Hizi ni karama hizi ambazo pia hata watu ambao hawajaokoka wanaweza wakafanya vitu hivi, kwa maana ya kwamba wao sasa hatuiti ni karama, wao tunaita kama vile ni vipaji. Ila watu wa Mungu, vitu vinavyotofautisha hivyo vinavyoweza kufanywa na watu wa dunia na hivyo ambavyo vinafanywa na sisi tulio wa kiroho, ni kwamba sisi wa kiroho tunalitamani neno ili karama tunayoitumika sasa, karama inayotoka kwetu iambatane na neno la Mungu ili kumletea Mungu matunda au faida. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Siku ya leo liko somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa, kichwa cha somo: mtu wa kuambatana naye. Mtu wa kuambatana naye. Hili ndilo somo ambalo Bwana ametaka tujifunze leo. Mwanadamu anapozaliwa huwa anapitia nyakati tofauti tofauti. Kuna wakati ambao ulikuwa unaitwa mdogo, na katika udogo wako ulikuwa na marafiki wa udogoni au wa utotoni ambao kabisa uliongozana nao katika mambo yako mbalimbali, mkawa mnakumbatiana wote, mnatembea. Lakini pia wakati ulipofika katika umri wa kwenda shule, ulikutana pia na marafiki wengine wa shuleni, kuanza shule ya msingi ukawa nao karibu sana. Lakini ulipotoka shule ya msingi ukaenda hata sekondari, ukawa na marafiki wengine uliokutana nao, ukawa unaambatana nao. Na ulipokuwa binti au kaka mkubwa, ukakutana marafiki wengine wa umri huo. Ulipoolewa au kuoa, ukakutana na marafiki wengine wa umri huo. Ila wakati mwingine ulipohama kutoka kijiji hichi kwenda kijiji kile, au kutoka mji huu kwenda mji ule, kutoka nchi hii kwenda nchi ile, lakini pia ukakutana na watu wengine ambao ulikuwa nao karibu, ukawa unafanya nao mambo yako mbalimbali. Makanisani hivyo hivyo, hata katika maisha yetu ya kawaida au ya kimwili. Lakini katika maeneo yote haya bado somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa leo bado linabaki kuoji pale pale, au linabaki pale pale kukushauri mtu wa kuambatana naye. Ninaamini umekwisha kuambatana na watu wengi katika shughuli mbalimbali na katika maeneo mbalimbali na katika huduma mbalimbali. Tunaweza kwanza kusoma kitabu cha Amosi. Neno la Mungu litatujibu leo ni mtu wa aina gani ambaye wewe unatakiwa kuambatana naye, kwa sababu ya wako Wakristo wengi Ukristo wao umeshindwa kuongezeka ama Ukristo umechelewa kukua viwango kwa sababu ya aina ya watu ambao wanaambatana nao. Wako Wakristo wengi ambao wameshuka kiroho na wengine mpaka wameanguka kabisa kiroho, wamebaki Wakristo kama makaratasi. Si kwa sababu shetani alitumia mbinu kubwa kuwaangusha, lakini kwa sababu ya Wakristo hao kutokuwa makini, ni nani aambatane naye, ni nani atembee naye.
ni nani ashirikiane naye katika mambo yake. Kwa hiyo marafiki au watu ulioambatana nao wakawa sababu ya wewe kushuka kiroho na kuanguka kabisa. Kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 3. Amosi sura ya 3 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni swali neno la Mungu linahoji. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Kwa hiyo ili watu wawili watembee pamoja, waitwe ni marafiki, waitwe wale watu wako karibu, maana yake lazima pawepo jambo ambalo litakuwa limewapatanisha watu hao. Kwa hiyo kila Mkristo wa aina yoyote, unapokuwa na mtu ambaye unasema huyu ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye naweza nikafanya dakika 30 niko naye, ninaweza nikafanya lisaa lizima niko naye, lazima hizo dakika unazoweza kuzipoteza na mtu huyo zinaleta faida gani kwako, ama mmepatana katika jambo gani ili upate muda wa kuwa naye karibu? Ni kitu gani kimewapatanisha? Haleluya, haleluya. Ni kama leo unatenga lisaa lako lizima, dakika 40, dakika 30 ili usikilize hichi ninachokiongea.
Amen.
Maana yake kuna jambo ambalo limekupa msukumo wa kukaa hapa dakika hizi unisikilize. Liko jambo ambalo linakupatanisha wewe na mimi, ndio maana umetenga hizi dakika unisikilize. Kwa hiyo ili uambatane na mtu lazima liwepo jambo ambalo mmepatana naye. Sasa jiulize, hawa marafiki 10 ulionao au watu 20 ulionao, mnapatana katika jambo gani kwa kila moja, ili useme fulani, unapiga simu nusu saa yote mnaongea hivi, mnapatana kwa jambo gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Unapiga simu mpaka chaji inaisha, unaenda una connect tena. Ulikuwa unasemaje pale? Unajua chaji ilikuwa imekatika. Hebu tuendelee mwaya. Okay. Ni kitu gani kinawaunganisha mpaka hizo mwaya zinoge kiasi hicho na madakika yaende na masaa? Kwa taarifa yako sasa, kuna Wakristo wanafika mahala wanaambatana na watu, lakini bila wao kujua kama wamepatana kwenye jambo fulani. Anaenda tu kawaida, lakini shetani anakuwa anajua ninyi lazima mkae pamoja kwa sababu nimeshaweka jambo ambalo mtapatana nalo. Na wengi wanajikuta sasa wamejikuta kwenye kundi la marafiki, kundi la watu wanaojuana nayo, kundi la watu wanaozoeana nao, lakini anaona mambo mbona hayaendi. Ndiyo hayaendi, shetani amekuambatanisha nao bila wewe kujua, na huko kaweka ajenda ya pale katikati. Sasa kwa somo la leo Mungu atakupa maarifa ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie ili uweze kuambatana na mtu. Tutajifunza vitu vitatu au mambo matatu ambayo Biblia inatushauri kwa mambo haya ndipo unapoweza angalau kusema mtu huyu anafaa mimi kuambatana naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bila kupoteza muda, jambo ambalo unaweza ukaliangalia la muhimu sana ili uweze kuambatana na mtu ni mtu ambaye unapogundua ndani yake mnashirikiana utukufu wa Mungu. Hebu sema kushirikiana utukufu wa Mungu.
Kushirikiana na utukufu wa Mungu.
Kushirikiana utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Watu wa Mungu, kwa sababu tupo katika nyakati za mwisho, hata kama nitakufundisha vitu ambavyo vitasisimua akili yako, vikasisimua ubongo wako, fahamu zako, ukajisikia kufurahi sana, ukasikia kuchangamka, havitakuwa na faida vitu vyote hivyo kama nafsi yako haitanusurika siku hizi za mwisho.
Amen.
Kwa hiyo lazima tupe kipaumbele kwanza vitu ambavyo vitaokoa nafsi yako. Mtu ambaye unaweza kushirikiana naye utukufu wa Mungu, huyu ni mtu ambaye anaweza akawa muhimu wewe kushirikiana naye. Tusome kitabu cha Luka sura ya 24. Luka mtakatifu Waweza kufungua na mimi Luka Mtakatifu sura 24 mstari wa 13 hadi 15. Neno la Mungu linasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. 14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. 15. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, akaongozana nao, akaelewana nao, akapatana nao, akashirikiana nao. Wakati Yesu Kristo alipokufa, ilitokea taharuki Yerusalemu. Kila mmoja akaongea aliyojua kuongea. Wako waliomnena vibaya, wako waliomnena vizuri Yesu. Kama ambavyo inatokea hata leo, mtu akipatwa na jambo lolote, liwe zuri liwe baya, lazima watu hupasuka. Wako watakaomnena vizuri kwa jambo hilo na wako pia watakaomnena vibaya kwa jambo hilo. Na mara nyingi watu watakaonena vibaya utawakuta wanaambatana katika ubaya wao, na watakaonena vizuri wataambatana pia katika uzuri wao. Sasa hawa watu wawili wao waliambatana, watu ambao walikuwa wakimnena Yesu Kristo katika uzuri. Haleluya! Relasi. Wakatoka Yerusalemu ambako Yesu ndiko alikuuawa, wanajielekeza Emau, kijiji kimoja pa kutembea kwa muda huu ambao tumesoma hapa. Lakini kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanashirikishana utukufu wa Mungu, ni watu ambao walikuwa wakizungumza maneno yenye utukufu mbele za Mungu, ni watu ambao walikuwa wanabadilishana maneno ambayo yanajenga mioyo, maneno ambayo yanamtukuza Yesu Kristo. Neno linasema Yesu Kristo akaja na yeye akashirikiana nao, na yeye Yesu Kristo akatembea nao, na yeye Yesu Kristo akaambatana nao. Kwa nini Yesu Kristo aliambatana nao? Yesu Kristo aliambatana nao kwa sababu wao wenyewe waliambatana, watu ambao waliobeba kila mmoja kusudi la kumtukuza Mungu. Kila mmoja akawa anamwongea Mungu vizuri, na ndio maana na Mungu mwenyewe akashuka katikati yao.
Ndani, ndani.
Haleluya, watu wa Mungu. Waweza kuangalia aina ya marafiki na watu unaokaa nao kwa muda mrefu.
Amen.
Mnapokaa kuongea kuhusu habari za Yesu huwa mnaongea nini? Ama mnapokutana kuongea, ni mada zipi ambazo zinachukua nafasi kubwa katika mazungumzo yenu? Hivi ni vitu vikubwa sana kwa kila Mkristo kuongea. Neno la Mungu linasema enendeni kwa kuukomboa wakati. Siku tulizo nazo zimebaki chache sana hapa duniani. Kama hatutatumia muda wetu vizuri pia kuongea maneno yenye utukufu mbele za Mungu, tutajikuta mwisho wa siku tunapoteza muda, unakwenda bure. Lazima angalia watu unaoambatana nao, mnaongea nini kuhusu Yesu mnapokutana. Hayo masaa mawili ya maongezi, hizo dakika 30 za simu, Yesu anahusika wapi hapo? Utukufu wa Mungu unaonekana wapi katika mazungumzo yenu? Haya ni mambo ya kuzingatia sana kwa kila Mkristo ambaye ni Mkristo wa siku hizi, ni Mkristo anayependa kumpendeza Mungu. Haleluya! Hilo ni jambo la kwanza. Mtu wa kuambatana naye awe mtu wa kushirikiana naye utukufu wa Mungu, na hapo mtamuona Mungu katikati yenu mkiwa watu ambao mnatumia muda wenu kuongea utukufu wa Mungu. Jambo la pili ambalo unaweza ukalizingatia kwa mtu wa kuandamana naye, unajua lazima tusome mambo haya kwa maana imetokea tatizo. Watu tumeokoka ni Wakristo, lakini ukimuuliza Mkristo, rafiki, nionyeshe marafiki zako, wanaweza wakawa marafiki Ukiangalia ni marafiki wa Mkristo unasema hey, hawa ndio marafiki ama ndio watu unaokwenda kuwahubiria Injili? Na rafiki zangu na mashoga zangu, ndio tumajina tungine, mashoga zangu. Yaani ukiangalia aina ya marafiki ambao Mkristo anao, mpaka unasema yeye Mkristo mwenyewe sio hata Mkristo. Na ndio maana hata wasomi wengine wanasema kwamba usiniambie wewe ni mtu wa aina gani. Sina haja ya kukuuliza wewe ni mtu wa aina gani, nitakuuliza tu nionyeshe marafiki zako wawili. Kwa hiyo nitakapowaona marafiki zako wawili, moja kwa moja nitajua na wewe vile ulivyo. Kwa hiyo mtu anatambulika kwa namna ya marafiki alionao. Kwa hiyo ukiwa na marafiki ambao wanaongea Yesu Kristo ndani yao, nitajua wewe hata na wewe kinywani mwako yuko Yesu Kristo sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikusihi sana katika kipengele cha kwanza, angalia watu ambao mtaongea nayo maneno ya Yesu, watu ambao mtashauriana utukufu wa Mungu. Huyo unaweza ukawa mtu mzuri kwake na yeye mzuri kwako kuambatana naye. Lakini pia kuna kigezo kingine cha pili, mtu ambaye atakulinda kiroho. Mtu wa kuambatana naye, kipengele cha pili ni mtu ambaye atakulinda kiroho. Mtu ambaye atakulinda kiroho. Labda utasema, mwalimu, mtu ananilindaje kiroho? Ndiyo, na mimi ninakwambia inawezekana mtu akulinde kiroho. Tunaamini kwamba tunalindwa na Mungu. Ninaposema kulindwa, sina maana ya kwamba yeye kwa sababu yake, kwa hiyo usipate ajali, kwa sababu yake huyo usiumwe, sina maana hiyo. Ninaposema awe mtu ambaye yuko tayari kukulinda kiroho, ni mtu ambaye anakuonea wivu kila wakati anapokuona unafanya matendo ambayo yanaweza kuathiri maisha yako ya kiroho, lazima awe haraka sana kukushauri, kukutahadharisha, kukuonya juu ya mwenendo huo anaouona kwako unaufanya, au kwa akiona unapofanya hivyo kiroho chako kitaumia. Mtu wa namna hiyo ni mtu muhimu sana, ni mtu ambaye unatakiwa uambatane naye, ni mtu ambaye analinda roho yako. Unapopata dhambi, anapokuona unaelekea dhambi, anaumia. Haumii kwa sababu ya dhambi unayoifanya, lakini anaumia kwa sababu ya moyo wako utakavyoathirika na hiyo dhambi utakayoifanya. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21, waweza kusoma pamoja na mimi. Matendo ya Mitume sura ya 21 na ule mstari wa 25. Matendo ya Mitume 21 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na uasherati. Naomba kurudia, maana hapo kuna kujilinda hapa. Lakini kwa habari ya watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vitolewavyo sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na uasherati. Watu kujilinda na dhambi, vitu vilivyotajwa hapo ndizo dhambi, vitu ambavyo vinachafua mioyo ya watu. Bwana anatuambia tujilinde nafsi zetu na vitu ambavyo vinaweza kuchafua nafsi zetu. Sasa kama unaweza kulinda nafsi yako ili isichafuke, na rafiki yako ama mtu unayeambatana naye akajua unalinda sana nafsi yako isichafuke, lazima akuelewe hivyo, na wewe uelewe kwamba na yeye huyo huyo hivyo hivyo analinda nafsi yake isichafuke. Kwa hiyo kwa kuwa kila mmoja analinda nafsi yake isichafuke, hivyo mtakuwa mmejipa pia wajibu au jukumu lingine tena la kila mmoja kumlinda mwenzake nafsi yake. Unalinda nafsi yako, lakini pia unalinda na nafsi yake. Unailindaje? Kwa kuwa upendi nafsi yako ingiwe dhambi, Vivyo hivyo ndivyo utakavyojitahidi hata kwa mwenzako. Unapoona anaelekea kutenda dhambi, bado utalinda nafsi yake na kumwambia ukitaka kufanya hivyo hapana, unajua ni vibaya. Ukifanya hivyo hapana, hapo ni vibaya. Ukifanya hivyo hapana, hapo ni vibaya. Kuna dada mmoja aliachana na mume wake, kwa maana ya kuachana kabisa, kudivorce. Na alidivorce, bahati nzuri alikuwa na watoto wa kutosha, watoto wengi, na ni mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye nchi hizi za wazungu za serikali ambazo wazazi wanapewa hela kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo akawa anasimamia kale kahela ka watoto, na kwa kuwa sasa amepata ule uhuru wa kuendesha hela anavyotaka, yeye akaona maisha ndiyo haya, akataka hiyo elimu hiyo aipeleke kwa mwenzake mwingine. Ona ninavyoishi sawa, ona nina gari hili, ona mbona lile gari lingine nataka ninunue lile lingine, ona hivi. Sasa bila kujali kwamba kitendo alichokifanya yeye katika maisha ya kiroho, hicho kitendo kina faida gani na hasara gani, anapeleka hali hiyo kwa mwingine. Wakati huo huyu huyu aliye divorce ni Mkristo hivyo, na kila siku anaenda kanisani. Huyu huyu aliye divorce ndo mwimba sifa hivyo kwenye kanisa fulani. Akapeleka tabia hiyo kwa mwingine, ila kwa sababu huyu sasa ni mtu ambaye alikuwa amembeba Kristo, akalielewa mapema, akamwambia, mpendwa, kwa huo ushauri wako ni mzuri, lakini sio mzuri katika moyo wangu mimi, sio mzuri katika maisha yangu, ni mzuri kwa wale wengine watakao waza ujinga kama wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hapo hapo akawa anamhubiria na alikuwa akiendelea kumhamasisha, hautakiwi kuwa katika hali hiyo.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kushauri, tunakutana na marafiki wengi katika jamii zetu, makazini kwetu, makanisani, kwenye vikundi vya maombi, kwenye vikundi vya maendeleo, katika safari tunazozifanya za muda mrefu, tunakutana na watu wengi. Je, utaambatana na kila mtu unayekutana naye? Kisa amekununulia ndizi njiani, kwa hiyo sasa amekuwa mtu wa kuwa naye karibu? Kisa amekusaidia jambo fulani, kwa hiyo awe mtu wa kuambatana naye? Kisa amekujibu swali ambalo kwako lilikuwa tata, kwa hiyo ni mtu wa kuambatana naye? Biblia haijasema hivi. Hivi ni vigezo vya kuzingatia sana. Mtu ambaye atakuonea wivu moyo wako kuumia, wivu moyo wako kupaka tope, wivu moyo wako kuungua, huyo ni mtu wa kuambatana naye. Mtu ambaye atafika mahala unapofanya jambo baya anaumia kama yeye ndo amelifanya baya, anakuambia hapana, usifanye hivyo. Hicho ni kigezo cha pili, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hicho ni kigezo cha pili, mtu wa Mungu. Mtu wa kuambatana naye ni mtu ambaye analinda roho yako, mtu ambaye analinda nafsi yako, hataki kuona unatenda dhambi. Sasa katika mambo hayo mawili, kabla sijasema jambo la tatu, ninaposema hivi maana yake uwe na wakati wa kufanya assessment. Unakagua watu wote ulionao wa karibu, ambao huwa unashauriana nao, ambao ndio wanachukua muda wa kutosha mnaongea naye. Je, mnaongea tu vya vilivyotokea mtakavyovifanya? Habari za kulindana mioyo zinapata nafasi gani? Anakushauri mara ngapi kuhusiana na kujikinga na dhambi? Anakushauri mara ngapi kuhusiana na kumpendeza Mungu? Huyo naye ambatana naye. Hata makanisani tunao marafiki ambao hawatusaidii chochote kuhusiana na kutunza mioyo yetu. Makanisani hawapo marafiki wanaotushauri kuhusiana na kutunza mioyo yetu. Angalia sana. Haleluya. Relasi. Jambo la tatu ambalo unatakiwa pia ulizingatie, yani hivi ninaongea na wewe kama mwanafamilia, maana yake hapa tunashauriana kama mwanafamilia.
Mtu anayekwenda mbinguni, familia ya walokole. Ni ushauri huu. Jambo la tatu unalotakiwa pia kulizingatia kwa mtu unayetakiwa kuambatana naye, lazima uone ndani yake kwamba ana huruma na wewe. Mtu anayekuonea huruma. Nikisema hivi mwalimu, sasa nitajuaje huyu ananionea huruma? Anakuonea huruma. Na wewe pia, si tu wewe ukae hapo kuangalia anayekuonea huruma, si wewe kuchunguza chunguza watu, lakini pia hata na wewe mwenyewe unaangalia kweli huyu mtu ninayeambatana naye, mimi mwenyewe hivi Tamala, mimi mwenyewe hivi Swedi, mimi mwenyewe hivi Rusi, namuonea huruma mtu huyu? Si tu yeye akuonee huruma, lakini pia na wewe unamuonea huruma. Na wakati mwingine anaweza kuwa yeye anakuonea huruma, ila wewe umuonee huruma. Mpaka hapo hamjamechi, hamjambata, si mtu wa kuambatana naye. Lazima kila mmoja awe na nafasi ya kumuonea mwingine huruma. Ni huruma ya aina gani hii? Kwa maana ninajua kwa vyovyote utajiuliza, mwalimu, huruma ya aina gani unataka kusema hapa? Kabla sijasema huruma ya namna gani, waweza kusoma pamoja na mimi kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo. Narudia, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Narudia. Ni Waebrania sura ya 10 na mstari wa 34. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Neno la Mungu tamu sana. Kuwaonea wengine huruma au kumuonea mwingine huruma, kwa lugha ya Biblia ina tafsiri hivi: mwenzako anapokuwa katika hali ya uchungu, ule uchungu wake yeye uwe uchungu wako wewe. Maana yake mwenzako anapokuwa katika shida, ile shida yake yeye na wewe uone ni shida yako.
Amen.
Aidha wewe unapokuwa katika matatizo au katika shida, na yeye aivae shida yako kama ya kwake, avae uchungu wako wewe kama wa kwake.
Amen.
Mtu wa namna hiyo ni mtu wa kuambatana naye, ni mtu wa kuambatana naye. Tumekuwa tukiona mambo haya mara nyingi na sehemu mbalimbali. Unakuta mtu ni rafiki yako kwa sababu anakuona kwako kwamba unaweza ukawe msaada kwake ama wewe ni msaada kwake, anakuwa karibu sana. Lakini anapokuja kugundua kwamba hauwezi kumsaidia tena kama ambavyo alitarajia au kama ambavyo ulikuwa ukimsaidia, taratibu huyo anaondoka. Kwa hiyo hakuwa mtu sahihi wa kuambatana naye, ila alikuwepo kwa sababu alivizia kitu fulani kwako. Ukitaka umjue rafiki mzuri, pata shida. Na si tu kupata shida. Huyu rafiki mzuri utamjua kama ulijuana naye usipokuwa na shida, ili ujue uzuri wake. Maanake ni sawa sasa na karatasi, umesoma ukurasa mmoja, okay, ngoja nione ukurasa wa pili, lazima ufunike hivi. Ndivyo tulivyo wanadamu. Kuna mtu unaweza ukakutana naye ulipokuwa na shida, ukasema huyu ndiye mtu mzuri sana, kwa sababu kwenye shida uliambatana naye. Lakini hata yeye pia hajawa mzuri kwa sababu amekuwa naye kwenye shida. Subiri pia Uwe wakati mwingine shida imetoka, umekuwa vizuri, je, bado ataambatana na wewe? Na yeye pia akiwa hajaambatana na wewe wakati umekuwa sasa vizuri, huyo naye hakufai. Ngoja nikwambie hii hadithi, mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie hadithi. Kuna watu katika familia wanaweza wakawe karibu sana na ndugu zao katika familia, wakawa wanatembelea ndugu zao katika familia, wakawa wanahusika kuwapa mashauri mengi ndugu zao katika familia. Kwa sababu gani? Kwenye familia mtu huyu anaonekana ndo wa juu, ana uwezo, ana pesa, anategemewa. Kwa hiyo kule kutegemewa kwake ndani ya familia, yeye anakuwa sawa. Kwa hiyo anakuwa anajitanua himaya yake kwamba anajisikia kabisa comfortable, kwa sababu kwenye familia anategemewa yeye. Kwa hiyo anajisikia vizuri pale anaposaidia wengine, aonekane kwenye familia yeye ndio mtu mkubwa anasaidia. Lakini inapokuja kutokea hapo hapo kwenye familia ambapo yeye ndiyo anayosaidia watu, watu wengine wanainuliwa wapate, unakuta yule aliyekuwa anasaidia anapatwa na kinyongo. Kwa hiyo wengine wanakuwa wafurahi, watu wengine wainuliwe kwenye familia, kwa sababu wakiinuliwa wengi, sasa yeye atakuwa wa kawaida, na vile ambavyo alikuwa anategemewa watu wamwone yeye ndio tegemeo. Kwa hiyo hatategemewa sana kwa sababu wengine wamepata. Kwa hiyo anachukia wengine kupata, si kwa sababu hawataenda kumuomba, lakini kwa sababu ile heshima aliyotarajia kuipata kama mmoja tu mfalme itapotea, kwa hiyo itaenda kwa wengine. Kwa hiyo anachukia.
Amina.
Sasa kumbe alivyokuwa anakupenda wakati ukiwa huna, si kwamba alikuwa anakupenda, kumbe alikuwa hivyo kwa sababu aonekane yeye ndiyo baba lao.
Amina.
Mnanielewa mpaka hapo? Wako watu wa namna hiyo dasere, wako watu wa namna hiyo kaka Fred, wako watu wa namna hiyo wapendwa, nimewaona na nimewashuhudia. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukuonea huruma kwa sababu uko chini, huruma yake ni kwamba akusaidie akiwa na lengo, anatamani aone umeenda juu. Huyu ni mtu mzuri. Mtu ambaye anaweza kukuonea huruma kwa sababu ya hali unayoipitia na anatamani hiyo hali ikuondoke ili ukae vizuri, huyo ni mtu wa kuambatana naye. Na huo ndio upendo ambao Mungu alionyesha kwetu sisi wanadamu. Yesu Kristo alionyesha huruma yake kwa dunia, ndio maana akaacha mbingu akaja kwa huruma aliyotuonea, akaja ili na sisi tuinuliwe kama yeye tuliokuwa chini, ili na sisi angalau tuonekane ni watu tuliokuwa chini. Hizi ni kriteria ama ni vigezo ambavyo waweza mtu wa Mungu anayekwenda mbinguni kuangalia mtu wa kuambatana naye. Bila shaka wamenielewa. Naomba kurudia kwa kifupi sana. Mambo matatu ya muhimu sana ambayo Mkristo yeyote unatakiwa wakati mwingine uyazingatie ili kujipatia rafiki mzuri, mtu wa karibu, mtu wa kuambatana naye, mtu wako wa karibu. Hivi vitu vitatu viangalie kwake. Nimesema jambo la kwanza, kushirikiana utukufu wa Mungu. Mtu ambaye mnapokuwa mnaongea, mnapokuwa mnazungumza, unaona mnabadilishana mambo ya kimungu, mnasaidiana kiroho, mnashauriana kiroho. Hicho ni kigezo cha kwanza cha kuzingatia sana. Na hata katika ndoa zetu, ndoa ambazo mwanandoa mwanaume, mwanandoa mwanamke huwa wanaongea mambo ya kiroho, kushare vitu vya kiroho, kubadilishana vitu vya kiroho, hizi ndoa zinakuwa na unafuu kidogo, pamoja na changamoto, lakini zinakuwa na unafuu kidogo. Ndio maana huwa tunashauri wajakazi wa Mungu, mme wako kama hajaokoka, endelea kuomba Mungu, lakini pia na kumshawishi na kumshauri aangalie mambo ya kanisani kule, kwa maana kuna kaneema kake fulani. Mke wako hajaokoka, aangalie huko, kuna neema fulani. Lakini pia jambo la pili tukasema, mtu ambaye utalindana naye kiroho, yeye alinde roho yako isiingie kwenye dhambi au isiibiwe na shetani, na wewe pia ulinde roho yake isinyang'anywe wala isiharibiwe na shetani. Na jambo la tatu tumesema mtu ambaye mtakuwa mnaoneana huruma na yeye. Unapokuwa katika hali ya changamoto akuonee huruma. Unapopita katika wakati ambao hauko sahihi akuonee huruma, na wewe pia uwe unamuonea mtu huyo huruma.
Amen.
Nimeona kuna watu wamechinja wake zao kwa sababu ya pesa. Mmewahi kusikia hadithi hizo?
Yeah,
Hamjawahi kuona hata mtandaoni?
tunaona mtumishi sana
Yes,
Ndiyo.
tena.
wako eh?
Mm.
Sasa
Na kuuzisha watoto wao.
unakuta mtu alioa mke wake, wana watoto, lakini kesho unaona amepostiwa mtandaoni kwamba amekamatwa kwenye gari, ameshachinja mke wake, amewekaweka sehemu sehemu kwenye mifuko. Sasa inakujaje hii? Mtu unayemwonea huruma, je, unaweza kumchinja? Hapana.
Hapana.
Nimesikia kuna kina sasa ile la kuuana kwa mapanga, nimesikia wanaume wengi ndio wanaua sana wake, lakini pia vya masumu nimesikia pia wanawake mara nyingi sana ndio wanawapa sumu wanaume, na amemwekea mume wake sumu hivi. Sijui ya mambo yanakuwaje hivi. Kweli mtu anayemwonea mwingine huruma anaweza akampa sumu?
Hapana.
Hapana.
Mjibu kwa sababu tumeenda kwenye sumu ya wamama ndio mmeanza kukare kidogo eh? Naona kwa mapanga mlijibu haraka, kwenye sumu mmesita. Yeah. Hapana, mama ambaye anapenda mme wake hawezi kumwekea sumu, atamwonea huruma, huyu ataumia.
Mm.
Au kwanza hautawaza tu atakufa. Utawaza tu maumivu atakayoyapata kwa kuwa unamwonea huruma. Ukikumbuka maumivu atakayoyapata kabla hatujafika kwenye mauti, kabla hatujafika kwenye kifo, siwezi kufanya hivi. Na mwanaume hivi hivi unachukua panga kwanza, hey, Yesu na Maria, hata mfano siwezi kutoa. Hivi ni vigezo ambavyo waweza kuviangalia ili uambatane naye mtu wa namna hiyo. Watu wa Mungu, nimeongea maneno haya ili katika nyakati na siku hizi za mwisho tulizonazo tuwe waerevu, tusiende tu ili mradi, lakini tuwe na nyakati za kuangalia tunaendaje na watu wa aina gani, ili tuendelee kuimarika zaidi kiroho chetu. Mungu akubariki sana.